Kura wakati una sifa za kupiga kura ni sawasawa na mzazi ambaye amejifunga na imefika siku ya kujifungua, anagoma kwenda kujifungua. Yaani wanaweka umoja wote kwa pamoja pale, baba na mama wanasema hivi, tumegoma sasa, muda wa kujifungua umefika na hatuendi kujifungua. Lakini kibiblia pia, kama una sifa ya kupiga kura na hutaki kwenda kupiga kura, unafanya dhambi mbele ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu baada ya hapo wenzako watachagua, na watachagua mtu ambaye amewekwa na Mungu, kwa sababu kanisa linaomba. Kwa hiyo atakuwa amechaguliwa na wewe utakuwa umebaki na hasira yako. Ndio maana mimi sikumchagua, ndio kiongozi sasa. Na unatakiwa ufuate zile taratibu anazoelekeza. Nani anakuwa amepata faida? Kwa hiyo twendeni tukapige kura. Lakini maelekezo mengine yametolewa. Sisi kama Wakristo ni vizuri tukatoa yale matunda ya imani yetu. Yesu Kristo ni Bwana wa amani, mfalme wa amani. Kwa hiyo hiyo title lazima ionekane kwenye maeneo yote tutakapokuwepo. Chukua kitambulisho chako, nenda fuata utaratibu utakao kuwa unaelekezwa na wasimamizi wa kupiga kura. Piga kura yako, baada ya hapo ondoka. Subiri taratibu zingine zilizowekwa mpaka tutakapokuja kutangaziwa matokeo ya nani ambaye ameshinda katika kila kituo, na baadaye tumpate kiongozi ambaye Mungu amemchagua. Waumini ni lazima tuwe tuna imani tunaposogea mbele za Mungu kuomba, hata kama moyoni mwako wewe unajua kabisa kwamba unaenda kumchagua mtu fulani, lakini sisi kama kanisa tunabakia kwenye hiyo kwamba sisi tunamuomba Mungu atupatie kiongozi atakayekuwa anafaa kwa wakati huu wa miaka 5 mingine. Hilo swala la moyoni mwako utabakia nalo wewe mwenyewe. Kwa mfano, tulikuwa tuna mazoezi fulani tunafanya hapa, baada ya kuwa tumeshindana, tulipomaliza wale wanakwaya wetu wote wamerudi kwa pamoja, unaona wako pale wana praise wote kwa pamoja, wanamtukuza Mungu kwa pamoja, wanaimba kwa pamoja, kuashiria kwamba tulikuwa tunafanya yote kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo twendeni tukafanya uchaguzi kwa mustakabali wa taifa letu, lakini kwa utukufu wa Mungu.
Naitwa Tafnes Alon Semwenda, ni muumini wa kanisa la Anglikana. Mimi napenda kutoa ushauri. Tarehe 28 watu wajitokeze kwa wingi sana kwenda kumchagua kiongozi ambaye atakayetuongoza. Ninawaasa waweze kuchagua kiongozi, wasibaki nyuma, ili kiongozi watakayemchagua aweze kututumikia, si wapumzike nyumbani, matokeo yake waje waanze kulaumu kuwa kiongozi huyu hafai au kiongozi huyu nini. Wajitokeze, watumie haki yao ya msingi ya kwenda kuchagua kiongozi ambaye atakayochaguliwa. Tunaamini kiongozi anatoka kwa Mungu.
Swala la uchaguzi ni muhimu, ni haki yangu. Umeona eh? Kwa hiyo lazima nitendee vyema, kwa sababu tena pia tayari nina kadi ya kupigia kura ninayo. Na ningeomba vyema ambao wale walikuwa wameshiriki kuandikisha daftari la wapiga kura, daftari la kudumu, wangekuwa na vile vyeti, yani vile vyeti wasiviache nyumbani, wasiende wasisamini kazi zao, waache. Hata shule, rais alifunga shule hizi kwa sababu ya kufanya uchaguzi, na kazini pia asitisha kama siku 3-4 hivi. Nafikiri mpaka Ijumaa ndio takiwa watu waendelee kwenda makazini. Lakini yote hiyo kwa sababu ya kupisha uchaguzi uendelee ili watu waanze kupiga kura na kwenda kufanya mambo mengine. Bwana. Nashukuru. Kwa majina yangu naitwa Alpha Maguruko.